Ja, habari yako?
Eh. Ah, habari yangu njema kabisa.
Namshukuru Mungu.
Eh, alhamdulillah.
Mambo yanaenda?
Mambo yanakwenda kama kawaida tu.
Ah, pengine tuanze hapa NABII Meja, mmeshaanza kuingia una ubaridi. Bipsi ishaanza kuibiwa huko.
Ah, mpira ni science, mpira sio mambo ya utamaduni. Kama ndio ingekuwa hivyo, kuna miji kama Tanga huko Sumbawanga tunaposikia kuna mambo ya utamaduni utamaduni, pengine wangekuwa na timu ligi kuu inafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi siamini kwenye hilo, mimi naamini kwenye sayansi ya mpira. Naam.
Hauamini?
Siamini kwa sababu ni vitu ambavyo vya kusadikika. Hakuna siku nikawahi kuaminishwa kwamba ukifanya mambo ya kishirikina pengine unaweza ukashinda mechi. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba ni sayansi ya mpira ndio ambayo inamata sana kwenye football.
Wamesema wanajilipua.
Ah, waache wajilipue tu, wakijilipua sisi tutawazima tu. Unajua wakijilipua sisi tunawazima.
Hauogopi spidi yao?
Ah, hakuna swala la woga. Unajua mnapokuwa mnashindana wanaume, hutakiwi kumwogopa mwanaume mwenzako. Kwa hiyo na ni kitu kizuri, kitu ambacho nachokipenda kwamba sisi tuko vizuri na wao wako vizuri, ili tupambane. Mpambano uwe unaleta hamasa kwa watu ambao watakuwa wanaangalia game, sababu ukiwa unacheza na timu ambayo dhaifu alafu wewe uko juu, inakuwa pengine hata ladha ya mpira inakuwa haipo.
Pengine nyewe mko mnacheza na timu dhaifu.
Ah, sina maana hiyo, nasemaje? Kwamba tukikutana na Simba ambayo uko dhaifu, manake burudani ile mashabiki hawawezi, kwa sababu mpambano huu, yani kwa maana ya dabi, watu wanatoka mbali sana, wengine wanatoka nje ya nchi, wengine wanatoka mikoani kwa ajili ya kuona mpira. Kwa hiyo timu zote zikiwa ziko safi zinacheza vizuri, manake burudani, watu wanapata burudani ambayo ni nzuri, kwa sababu watu wanalipa viingilio vyao, watu wanatumia nauli kuja kuangalia game, na game yenyewe itachezwa usiku, manake lazima watu wapate kile ambacho kinachostahili.
Upande wa pili wanasema no Arajiga sasa hivi. No Ramazan Kayoko.
Ah, mimi pia sitaki kuingia kwenye mtego huo, lakini ninachoamini kwamba refa yote atakayechezesha hii game, manake game hii katika upande wake vile vile, akichezesha vizuri manake atakuwa anapata sifa, kwa sababu hii game inaangaliwa Afrika pengine nzima, pengine na dunia. Kwa hiyo refa yote atakayepewa dhamana hii ya kuchezesha mchezo huu anatakiwa achezeshe kwa sheria zile 17 za soka. Akichezesha hivyo manake atapata sifa yeye na atapunguza lawama kwa mashabiki na watazamaji ambao watakuja kuangalia game hiyo.
Ila nyewe mmekuwa favorite sana na marefa kwenye dabi. Mna kodi gani hapo imejificha NABII Meja?
Ah, mimi pia siamini kwenye hilo kwa sababu sijaona favor tunapata wote, kwa sababu ukiangalia game ambazo tunacheza Simba, tunacheza ambao wanacheza Simba, wanacheza Yanga na timu nyingine, kila mtu anapata favor kwa namna yake. Mimi ninachokipigia kelele ni kwamba marefari wetu wa Tanzania wajaribu kutenda haki kwenye michuano ili bingwa apatikane wa haki, ili michuano iwe na kama tunapoambiwa kama tuko kwenye nafasi sio ya 4 ya 6 kwenye ligi bora, manake iendane na hiki ambacho tunachokizungumza. Kwa hiyo kwa maana tunapata favor peke yetu, mistake kuamini hilo, tunapata favor timu zote. Na ukiangalia hata game hizi ndogo ndogo unakuta wakati mwingine referee anafanya maamuzi ambayo mpaka unashindwa kuelewa. Ah, sasa ambayo tunaambiwa tu Simba na Yanga, lakini kuna game nyingine mpaka unasikitika. Mchezaji anashika yeye mwenyewe afu yeye mwenyewe anapewa penalti. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kusikitisha sana. Marefari tunawaomba wawe wanatenda haki kwenye mechi zote ili kuweza kuweka usawa kwenye hii ligi.
Meja, mmepoa hii dabi au mshaichungulia mmeona pagumu? Hamna hamasa. Ile dabi ya mwaka jana mlikuwa kuna hamasa, mlioshinda goli 2-1.
Hamasa ipo ya kutosha tu, kwa sababu zimebakia kwa mfano kama sasa hivi tiketi japo hazijaanza kutangazwa rasmi, lakini unaona VIP A zimeisha, zimefanyaje, baki ni hamasa yenyewe. Sasa tukianza ile hamasa, maana huwa sisi Yanga tunafanyaga kama inaitwa door to door. Yaani tunaingia kwenye masoko, tunaingia kwenye sehemu ambayo watu wako wengi, kwenye yani kwa maana ya matawi yetu kwa ajili ya kuuza tiketi. Kwa hiyo ikifika karibu, kwa sababu leo ni Jumanne, maana ikifika pengine kwenye kesho ama kesho kutwa tutaanza ile rasmi ya ma influencers kuingia kwenye sehemu ambazo watu wako wengi kuweza kufanya promo. Umeelewa? Hamasa ipo ya kutosha, na kwa sababu game ni ya kwetu sisi, tutafanya tu hamasa, naamini uwanja utajaa na tutashinda inshallah.
Kwa mara ya kwanza mnaenda kujaza Benjamin Mkapa. Una uhakika?
Au uhakika ninao kwa sababu timu yetu iko bora, timu bora, na tumeshinda mechi zetu kwa idadi ya magoli mengi. Ujue hizi Simba na Yanga ili kuweza kujaza uwanja inatakiwa matokeo kabla ya mechi ya dabi uwe umepata matokeo mazuri. Kwa hiyo sasa hivi Yanga tuko katika kipindi kizuri sana, tunapata matokeo mazuri, tunamfunga mtu goli nyingi. Kwa hiyo naamini mashabiki wa Yanga watakuwa na hamasa hiyo na tutajaza uwanja, na pengine wengine watakuwa wamebaki nje kuangalia kwenye skrini kama itakuwepo.
Kwenye screen tena?
Kwa sababu uwanja kama utajaa manake ile shamba la bibi, manake inaweza ikawekwa skrini pale kwa ajili ya watu ambao wametoka mikoani, wengine wamekosa tiketi kwa ajili ya kufanya hamasa. Japokuwa hawa wenzetu wameamua kama kususia mchezo kwa sababu wana imani fulani za ovyo ovyo kwamba anapokuwa Simba anacheza basi Yanga asifanye hamasa, au anapokuwa Yanga anacheza Simba asifanye hamasa. Ni vitu ambavyo vya ovyo ovyo ambavyo kwenye mpira wetu havitakiwi yani tu entertain sana.
Mashabiki wa Simba wanahitajika, mashabiki wa Yanga, kwa sababu wakifika wachache manake ile hamasa kwa wachezaji wao wataikosa, kwa sababu sisi tutakuwa tunawazomea, tutakuwa tunashangilia timu yetu, mwisho wa siku wao watakosa ule ushangiliaji. Kwa hiyo lazima nao ifike kipindi wawaambie mashabiki wao waje, na mashabiki wetu wakija, manake mechi iwe na utamu pande zote.
Meja, tuangalie hili swala kwenye dabi zilizopita, Young Africans wameongoza kupigwa faini, aidha kwa kuingilia mlango ambao sio, pengine kuna kitu ambacho upande wa pili waga kuna kitu wanafanya na mnapindua.
Mimi siamini kama zile ni imani za kishirikina, lakini ninaamini kama sana. Unajua kuna wakati mwingine mtu anaweza akakuvunjia nazi mbele yako ukaamini kwamba amekuloga, lakini anaamua kukupa tension, kwa sababu sisi mpira wetu ni wa Kiafrika. Kwa hiyo wakati mwingine kuna kutishana tishana. Siamini zaidi kwamba eti ukifanya vile vitu unaweza ukashinda. Simba walishai kufanya hivyo South Africa, lakini sidhani kama ile game walishinda. Umeelewa? Waliwasha moto uwanjani. Kwa hiyo unaweza ukafanya vile vitu na bado vikawa, wakati mwingine ni mimi naona kama ni vitu vya kama comedy comedy, yani
Ila nyie mmezoea Meja, mara nakuja basi tupu, mara Meja.
hata Simba walishawahi kufanya hivyo wakarudisha basi kinyume nyume na bado wakafa. Kwa hiyo mimi siamini kama vile vitu vinasababisha wewe ushinde. Lakini vile vitu kweli vinafanyika na unaona kama sisi Yanga tunapata na adhabu na nini, lakini mimi naona ni katika hali ya utani wa jadi, kutaniana na kutishana tishana. Wakati mwingine mtu ukiona vile una hapa mwenzangu kanifanyia mambo ya utamaduni, kwa hiyo unahofia, lakini siamini kama vile vitu ndio vinavyosaidia timu ishinde. Umeona Yanga sisi tumemsajili Pacome, tumemsajili Chama, tumemsajili Aziz Ki. Kwa hiyo kama tungekuwa tunaamini kwamba hivyo vitu vinafanyika, kwa nini unakwenda kumchukua Aziz Ki kutoka huko alipotoka mpaka hapa? Unamchukua Chama, unamchukua Pacome. Kwa sababu gani? Kama unaamini vitu vya ushirikina, ni vitu ambavyo vya kutishana tishana, kwa sababu sisi Simba na Yanga hatuna ugomvi wa hivyo. Kwa hiyo kuna wakati hivi vitu vya utani utani na mambo ya masiala masiala kwenye mpira vinatokea kwa ajili ya kuleta ladha kwenye mpira.
Washabiki wa Simba Sport Club wamemuomba mama aingilie kwenye hii mechi.
Wamemwomba wao kwa sababu labda pengine kuna kitu wamekiona, sio baya kwa sababu ni rais wa nchi. Hata sisi kuna wakati tunamuomba ndege tunasafiri, na wakati wenyewe wanamuomba ndege wanasafiri, na mama ameweka fedha kwenye michuano ya kimataifa, ametuwekea sisi fedha, amewekea Simba fedha, na kwa sababu sisi tumetoka, lakini wao wanaendelea, maana lile goli la mama bado linaendelea. Si kitu kibaya kumuomba rais jambo fulani, sijaona kama ni jambo baya.
Wanasema kuna viashiria, ile mianya kuziba yote maduka, mianya ya marefa, aingilie mama, ndo tafsiri yao. Wanasema wanaonewa sana.
Anasema kumuomba rais jambo lolote kwa sababu ni mkuu wa nchi, haikatazwi. Kumuomba chochote, kwa hiyo inategemea yeye. Akiona kama ili swala lina umuhimu na lina mashiko atawasaidia. Mimi siko kwenye upande wa Simba, mimi niko kwenye upande wa Yanga. Kwa hiyo chochote tutakachokiomba kwa mama, kama yeye mwenyewe ataridhia, sawa atawapa. Na si hata sisi kama kuna jambo ambalo tunaliona pengine aliko sawa, tunahitaji msaada kwa mheshimiwa rais, tutaomba. Ile si swala baya wala hamna shida.
Meja, ushindi asilimia ngapi?
Ushindi ni asilimia kama 80 kwa sababu hawa wenzetu nao ni watu, kwa tunawapa 20 watembee nayo. Lakini kiukweli
20 kwa Mpanzu, kwa Mukwala.
Sasa sisi tunahitaji zaidi kuliko wao. Wao wamekuja kwa ajili ya kipengele cha kutengeneza timu, wameonekana kabisa kwamba ushindi hawautaki, na ndio maana wanaanza kulalamika kuhusu GSM. Kwa nini? Sisi mpaka sasa hivi hujasikia malalamiko yote kwa washabiki wote wa Yanga. Wao wanalalamika. Kwa hiyo tutakachokifanya sisi ni kuchukua kile kitu tulichokuwa nacho. Ushindi ni asilimia 80 kwa sababu timu yetu imejipata, timu bora, ina wachezaji bora, ina uongozi bora, na hili tunaloliendea ni swala ambalo tunalitaka. Ukiangalia Yanga sisi ndio tunaongoza kwa ufungaji wa magoli. Tunaongoza pia kwa kufunga magoli mengi kwenye kila mechi. Kwa hiyo hiki kinachoendelea sasa hivi ni kitu ambacho tunakwenda kuthibitisha ukubwa wetu kwenye game ya dabi.
Meja, mara baada ya dabi kutamatika wakipoteza, tutarajie kusikia zile kelele zao, fulani tuachie timu yetu.
GBC umemhoji hapa katika watu ambao wana movement kubwa ya soka, GB 64. Kwa hiyo naamini GB 64 na wenzie wataingia front tena kumwambia Mangungu, kwa sababu sasa hivi ujue wamepozwa tu, yani kama ni kitu kimewekwa pause kwa sababu timu ganzi, kwa sababu timu inashinda.
Pigwa ganzi.
Lakini GB ametoa ahadi hapa kwamba endapo Yanga ataifunga Simba tena kwa mara ya tano, yeye atatoka Simba atahamia Yanga. Na mimi namkaribisha kwa sababu ni swaiba wangu, namkaribisha sana aje tuungane kwa ajili ya kupata raha, kwa sababu amekaa kwenye masikitiko. Unajua ukimwangalia GB yule wa mwanzo alikuwa amenenepa nenepa kidogo na vishavu kidogo vimetoka, lakini sasa hivi ana masikitiko ndugu yangu. Hali yake ni mbaya sana, kwa sababu anapitia magumu kwa sababu timu yake yani iko vibaya sana.
Anapitia magumu.
Kwa hiyo mimi na muasa alichokiahidi akitendee kazi, kwa sababu huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Unapoahidi jambo ili usiwe mnafiki, watakiwa utekeleze. Kwa hiyo tunakwenda kumpiga tarehe 8 ili tuweze kupata shabiki mwingine ambaye mwenye mvuto atoke Simba Aje kwetu Yanga ili tuendeleze furaha hii.
Meja, tokea uje upande wa pili haujaiga hata siku moja kukaa kumiss vile vitu ambavyo ulivyoviacha Msimbazi?
Nilishai kusema na narudia tena. Unapoachana na mwanamke au mwanamke unapoachana na mwanaume, unatakiwa cha kwanza kabla ya vyote ufute namba yake ya simu. Umeelewa? Lakini kama hujafuta namba yako ya ni namba ya ex wako, maana yake hujaachana naye. Sasa mimi namba za simu za ex wangu Simba maana yake nimezifuta, kwa hiyo sijawahi kumiss chochote. Na kwa kifupi najuta kwa nini nishawahi kushabikia Simba.
Unafanyaje?
Yaani najuta kwa nini nishawahi kushabikia timu ambayo haina maskani yake, kwa maana haina sehemu ya kupumzika, kwa maana ya klabu haipo, klabu yote wameikodisha. Umeelewa? Najuta kwa sababu nilikuwa nashabikia klabu ambayo ina wanachama 17,000 nchi nzima. GB umemhoji hapa. GB sio mwanachama wa Simba.
GB?
GB sio mwanachama wa Simba. Kisugu sio mwanachama wa Simba. Dr. Mohamed sio mwanachama wa Simba. Mchungaji sio mwanachama wa Simba. Hao ni mashabiki. Umeelewa? Sasa unapokaa watu kama unaona wana influence kubwa kwenye timu, lakini timu haiwathamini. Hawathaminiki. Unaona wale jamaa wote wanasafiri safiri wanafanyaje? Wanapewa tu misaada na watu.
Wanapewa misaada?
Wanapewa misaada. Yani kwa kifupi wana masikitiko sana. Sisi Yanga tulipowapisa Simba ni kwamba tuna kitu kinaitwa influencers. Maana yake tunasafiri na timu, kwenye tiketi kama hizi timu inatujali.
Nyambe vya bure.
Sio vya bure, tutafanya kazi maana yake tunapoenda kwenye sokoni kwa kuhamasisha watu wakate tiketi, maana yake hatupewi bure. Tunatoa jasho na timu kama timu inatujali.